Salama, mashallah, nimependa yani umeongozana na watoto wote wanao hawa eh?
Watatu ni wa kwangu, hawa wawili ni wa rafiki yangu ambaye alikuwa ni shabiki sana wa Yanga, lakini bahati mbaya sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo nimekuja nao, baba alikuwa anapenda sana kuwanunulia jezi za Yanga, nimekuja kuwanunulia.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Nilichopenda uko nao pamoja, yani unaendelea alipoishia babao na unaendeleza pale pale, jambo jema kabisa. Sasa niambie kitu ambacho kimekufanya mpaka leo ukasema kwamba ni sikukuu ya Idi, lakini hapana, wacha niwachukue watoto nije nao uwanjani waje kushuhudia chama lako likicheza pamoja na Dodoma Jiji.
Wanangu walikuwa wana hamu sana kuiona Yanga, lakini bahati mbaya nilikuwa nikienda Dar es Salaam kuangalia Yanga, wenyewe walikuwa wanakuwa shuleni. Sasa imetokea hii coincidence, wako likizo na Yanga wamekuja Dodoma. Kwa hiyo watafurahi sana leo kuwaona Yanga. Nadhani ndoto yao itatimia sasa kuwaona Yanga.
Hawa marasta wote.
Wote hawa marasta.
Nini siri ya kuweka watoto rasta hivi? Alafu baba mtu wewe una.
Mimi kazi hainiruhusu, ila kwa sababu ni watoto wa kike, hii staili ni nzuri sana kwao na muda mrefu sana tumekaa Arusha. Arusha ni staili yao hiyo.
Unaamini nini kwenye rasta?
Ni imani. Rasta ni imani, ni staili pia, watoto inawapendeza. Hivyo.
Sawa, tuzungumzie mtanange wenyewe. Nitakuja kuzungumza nao wao japo kidogo ataniambia wao kuhusiana na Yanga. Mtanange unatarajia kuwa wa aina gani?
Kwa kweli hii mechi ya leo kama unajua ni Yanga na Dodoma Jiji. Lazima itakuwa tu mechi ya upande mmoja.
Upande mmoja kivipi?
Kutokana na kiwango cha Yanga na kiwango cha Dodoma Jiji. Umeona eh? Yanga ametoka kwenye mashindano makubwa kucheza na Mamelodi, kuja kucheza na Dodoma Jiji, lazima mechi itakuwa ya upande mmoja, na nitegemea Gamondi anaweza akapumzisha kile kikosi cha kwanza akaanzisha wale wengine ambao hawachezi kwenye kikosi cha kwanza. Na nategemea itakuwa hivyo.
Unatamani kuona hivyo na unahisi ukiona hivyo kwamba mtawafunga Dodoma Jiji?
Timu yetu tuna kikosi kipana. Tuna kikosi kipana na tuna mechi ngumu mbele. Unajua tarehe 20 tuna mechi na watani. Kwa hiyo lazima tupumzishe wachezaji ambao wametoka kwenye fatiki kubwa kwenye CAF Champions League. Yes.
Umemzungumzia mtani wako tayari ameshatoka kwenye michuano hii. Vipi sasa na Dodoma Jiji anakuambia kwamba amejipanga na anataka wakubwa wote mtoke wabaki wenyewe wapambane.
Hakuna ambaye hajajipanga. Wote wamejipanga. Hata Mashujaa umeona wamejipanga wakamtoa. Na Dodoma Jiji najua wamejipanga kwa ajili ya kumtoa Yanga. Lakini wajua wanakutana na Yanga na sisi ni Yanga.
Umesema kwamba mna kikosi kipana na bora, wachezaji ambao wewe unajivunia kama wale ambao tumezoea wakicheza hawachezi, na kuna baadhi ya wananchi wanasema huenda tumetoka kwenye michuano kwa sababu fulani fulani hajacheza. Wewe upande wako?
Hapana, hapana. Kwa sababu hata kiwango tulichokionyesha kwa hao ambao wenyewe wanafikiri kwamba tungefungwa sio kweli. Kama nilivyokueleza, kila timu ina first 11. Kila timu ina first 11, lakini inapotokea kuna mabadiliko lazima watu waseme fulani hajacheza, fulani hajacheza, ni kwa sababu tu yuko kwenye first 11. Lakini wote wanaweza kucheza.
Nitakie kila la heri.
Nashukuru sana.
Mtoto mzuri, jambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Rehema.
Ah, Rehema. Sasa Rehema, umependeza na uzi wako wa Yanga. Wewe pale Yanga unampenda sana mchezaji gani?
Pacome Zouzoua.
Kwa nini Pacome Zouzoua?
Napenda tu jinsi anavyocheza, staili yake ya kuvaa na staili yake ile jinsi anafungaga magoli.
Unatamani kuona leo Pacome akicheza hapo?
Ndio.
Unatamani kuona?
Ndio.
Unahisi akicheza atafunga?
Ndio.
Sawa. Unasema huwezi kuongea, wewe kuongea unaweza. Unaitwa nani?
Margaret.
Nani?
Margaret.
Margaret. Margaret, wewe Yanga unampenda mchezaji gani pale?
Aziz Ki.
Kwa nini Azizi Ki? Unampenda tu Azizi Ki? Unatamani leo acheze? Akicheza atafunga?
Ndio.
Haya, kila la heri. Mtoto mzuri, ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Samira.
Samira. Umependeza mashallah, una kijabu chako mwenyewe. Unampenda mchezaji gani wa Yanga?
Ewe.
Nani? Umemsahau jina? Umemsahau. Jamani, Samira huwa anampenda mchezaji gani? Mbona Samira kawa mpole ghafla? Eti anampenda gani nani Samira?
Sijui.
Samira anampenda Azizi Ki na yeye.
Azizi Ki. Kwa mtoto Azizi Ki. Na wewe mwenzangu na mimi mambo.
Huyo Samiri.
Samir, ujambo?
Jambo.
Toa sauti basi Samiri, mtoto wa kiume. Kwanza nipe 5 alafu tuendelee. Sawa. Samiri, unampenda mchezaji gani wa Yanga?
Aziz Ki.
Azizi Ki. Kwa nini Azizi Ki jamani? Unatamani Azizi Ki acheze leo? Afunge? Haya. Mambo.
Poa.
Naitwa nani?
Alice.
Nani?
Alice.
Alice. Umependeza mashallah.
Asante.
Wewe unampenda mchezaji gani wa Yanga?
Aziz.
Jamani jamani, Aziz Ki, kwa nini Aziz Ki? Hapana, hapa inabidi tuzungumze, haiwezekani. Mbona Aziz Ki amewateka sana hawa watoto? Kuna nini hapo?
Nadhani Aziz Ki anaimbwa sana akifunga magoli na nini, wanaosema Ki, kwa wamempenda huyu Aziz Ki kutokana na faulu anazopiga na magoli anayofunga.
Wewe unaamini kwamba Aziz Ki anatupia leo ili awape furaha hawa watoto?
Asipotupia ni bahati mbaya, lakini wasifanye tu faulu. Wasifanye faulu. Watamlaumu.
Tofauti na hapo lawama zitakuwa nyingi.
Zitakuwa nyingi.
Sawa, mimi niwatakie kila la heri.
Nashukuru sana.
Leo bwana ni sikukuu ya Idi na kila mmoja na namna yake ya kusherehekea, na kwa upande wa Wanadodoma leo kama wamebarikiwa fulani hivi, kwa sababu katika dimba la Jamhuri hapa inapigwa mbungi ya kukata na shoka la kombe la shirikisho la CRDB majira ya saa 2 usiku, Dodoma Jiji dhidi ya wananchi Yanga Sports Club. Kila anayekuja hapa ana imani kubwa na hakikisha ya kwamba anakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Kwa sasa hivi nizungumze hapa na kaka, niambie yeye matumaini yake yakoje. Kaka kwema?
Kwema dada, habari za kazi?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Sylvester Shadrack Masigati.
Umependeza na uzi wako wa Yanga.
Kawaida yetu.
Mwananchi oya oya.
Oya oya.
Unanyanyua kwa hapa?
Ah, lazima.
Mbona lazima.
Sisi hatudemidemi kama wenzetu Kigoma, simuona kule.
Kwa wale wamedemadema Kigoma pa.
Ukweli unajizilisha dada.
Kwamba
Timu mbovu inaonekana, timu kubwa inajulikana timu gani.
jamani mbovu ipi tena?
Vitendo, vitendo dada, vitendo sio maneno kwenye mitandao.
Kwa kumbe mtani wako Simba na maneno kwenye mtandao ila vitendo hana.
Mengi sana na hasa msemaji wao yule Lopolopo.
Ahmed Ally, semaji la kafu hilo.
Ah, Mediali Lopolopo. Sio la kafu, la matopeni iliyo tuseme sisi.
Matopeni vipi anaupiga mwingi?
Hakuna dada, hamna.
Sawa, leo ni sikukuu, wana Dodoma raha kweli kweli. Kwanza wewe unaishi Dodoma au umekuja kwa ajili ya kushuhudia mbungi?
Mimi ni mwenyeji wa Dodoma hapa hapa, mwananchi OG.
Mwananchi OG Dodoma hapa hapa wanasema boni hii hii, dead hii hii, au sio?
Kawaida.
Sawa, niambie mtazamo wako wa kuelekea mchezo wenyewe.
Ah, mchezo mgumu. Tunaheshimu Dodoma timu yetu. Yanga ndio timu yetu tunaishangilia, tuna wapenzi kama hivyo unavyoona. Timu mchezo kweli ni mgumu, ila kutokana na fomasi ya Yanga wanavyoonyesha kwa sasa hivi, kwa kweli tuna 100% kushinda.
Wewe uogopi kuona mtani wako ametoka?
Tunajiua sisi wenyewe Dodoma.
Mnajua wenyewe. Uogopi kuona mtani wako ametoka kwamba na wewe utafuatia?
Yaani siogopi, na sisi tuna uhakika na timu yetu. Labda tu itokee matokeo mengine. Unajua mpira una matokeo matatu dada. Kuna kushinda, kuna draw na kufungwa pia vile vile. Ila tunaiombea timu yetu dua ili iweze kushinda, tuendelee na mashindano.
Sawa, kwa kutizama, kuangalia tu hivi unaona kama ngapi hivi Dodoma, kama mnamfunga na kufunga
Kwa kuwa timu yangu acha tuifunge tu 2-0.
2-2.
Timu ya nyumbani.
Mbona kama kuna wengine wana wasiwasi wanasema ni Dodoma nao wanakuja na moto, maana kocha akasema kwamba leo tarajia kuona kikosi tofauti na vile ambavyo mmezoea.
Ni timu nzuri Dodoma, ila tu itabidi watusamee kwa. Ni timu nzuri, hatuwabezi sisi kama wenzetu wanavyobezi timu, mwisho wa siku mnaingia matokeo hampati. Dodoma tunawaheshimu, ila ni sisi ni wakubwa wao tu.
Natakia kila la heri.
Amina dada.
Umemsikia kaka hapo anakuambia kwamba yeye anaingia kwa kumheshimu Dodoma na ni timu ya nyumbani, lakini kwa leo kidogo waweze kumwacha afanye yake.